Bwana Yesu asifiwe na kusalimu rafiki yangu mahala ulipo. Najua unaendelea kunifuatilia kupitia channel zangu mbili hizi. Kumbuka channel ya kwanza ambayo tumekuwa nayo muda mrefu inaitwa Pascal Cassian, imeandikwa tu ni Pascal Cassian kupitia jina langu. Lakini pia channel nyingine ambayo nimeifungua special kwa ajili ya mahubiri inaitwa Nuru Katika Giza. Kwa rafiki yangu unayenitazama, endelea kuwaalika watu mbalimbali waweze kusubscribe katika channel hizi zote mbili. Hata kama umesubscribe katika channel hii ambayo tumekuwa nayo toka awali, basi unaweza ukasubscribe pia katika channel hiyo ili kusudi kupata feedback ya vitu vyote ambavyo navizidi kuvipandisha katika channel hizi zote mbili. Kumbuka channel ya Nuru Katika Giza ni special kwa ajili ya mahubiri tu, hapata kuwepo na nyimbo kihivyo. Lakini pia katika channel hii ya Pascal Cassian ambayo yenyewe ina dini ya vitu vyote viwili, na huenda unatazama hii clip ama ya mafundisho ama ili somo ama ili neno kupitia clip ya Pascal Cassian katika channel ya Pascal Cassian. Lakini pia naona watu wanazidi kuitika, wanabarikiwa katika vipindi mbalimbali, masomo yangu wanafuatilia. Kwa hiyo nataka niendelee kukualika rafiki yangu subscribe, endelea kusubscribe ili kusudi uweze kuokolewa katika mafundisho haya. Na najua watu mbalimbali kutoka mabara tofauti tofauti wanazidi kubarikiwa na mafundisho na vipindi mbalimbali ambavyo wanaendelea kuvirusha katika channel hizi mbili zote, Nuru Katika Giza na Pascal Cassian. Mungu akubariki sana. Lakini pia waalike marafiki zako waweze kujiconnect. Waswahili wanasema kujiconnect, tunaweza kutumia lugha nyepesi kwa sababu kusubscribe wengi hawajui, na ndio maana wanakosea sana. Neno ni geni sana katika nchi yetu ya Tanzania sisi Waswahili. Lakini pia rafiki yangu tu ni swala la kujiconnect, kubonyeza ile alama nyekundu na utakuwa umejiunga. Kila ninachokiweka unapata taarifa kwenye simu yako. Lakini katika siku ya leo rafiki yangu, mimi ni mwinjilisti Pascal Cassian, nimesimama hapa niko katika nchi ya Tanzania, ni mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji. Ninalo jambo moja la kitofauti kidogo nalotaka nizungumze na wewe, lakini kwa sababu linajenga ufalme wa Mungu, lina umuhimu, nataka nizungumze kwa sababu nimekuwa na experience na hili jambo. Nataka nizungumze kwamba mimi hapa nina experience na mahusiano. Unajua asikueleze mtu experience ya mahusiano wakati hajaingia, hajaoa, hajaingia katika mahusiano, hajaingia katika ndoa. Umeelewa vizuri? Lakini hapa ninapozungumza na wewe, mimi ni mwanandoa ambaye nina miaka mingi, nina watoto. Lakini cha ajabu katika historia yangu huwaga sifichi. Mimi nimeanza utundu. Waswahili wanasema wakati sijampa Yesu maisha yangu, nimeanza utundu mbaya. Shetani alituvuta mapema sana akatupeleka katika michezo hiyo mibaya ya michezo ya patapotea, na mwisho siku tukaamua tukajikuta tuko kwenye changamoto kubwa. Na mimi nimeoa mwanamke wa kwanza katika kabila la Kisukuma. Nimeoa nikiwa na umri wa miaka 16. Yani nilikuwa nasoma shule ya msingi darasa la 7. Nikaoa mwanamke wa kwanza nikiwa shule ya msingi darasa la 7, ninasoma kabisa, nina mke yuko ndani. Na baada ya kuja kupata umaarufu kabisa, nataka nikwambie kwamba nikawa nina wanawake wengi katika historia yangu. Kwa hiyo nina experience na hiki kitu ninachokizungumza, na si kusimuliwa wala sio kusoma, maana hii ni knowledge na uzoefu wa mahusiano. Ni kama kijana mwenzako ambaye nimepitia changamoto hizi, kwa hiyo tunajaribu kupeana mwanga. Lakini pia katika uzoefu wangu unaunganishwa na Mungu katika kujifunza neno na kusoma neno, kwa sababu Bwana ametupatia karama ya kusoma vitabu na kujifunza na kupata knowledge zaidi ya kuweza kujifunza na kuwafundisha vijana wenzangu ambao wanaelekea huko na wengine wapo labda katika changamoto hizo. Lakini changamoto moja ambayo leo nataka nizungumze ni kwa ajili ya mabinti wanaonitazama. Kwa nini kumekuwepo na mabinti wengi leo mahusiano yao hayakai sawasawa? Nazungumza na wewe binti ambaye unanitazama. Kwa nini mahusiano yako hayachukui muda mrefu? Kwa nini mahusiano ya mabinti wengi katika nyakati hizi hayakai? Ukiona mahusiano ameanzisha binti ndani ya wiki 2 yana furaha, wiki ya 3 yana furaha, mwezi, yani miezi miwili mitatu minne, yakidumu sana miezi 6. Umeelewa vizuri? Lakini baada ya kufika miezi 6 ile 5, tayari mahusiano haya yanaonekana yana challenge, yana wakati mgumu sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya mabinti wamekuwa na ile psychology ya kusema kwamba hauwezi kukaa na mwanamume mmoja, huwezi kukaa na mwanamume mmoja, kwa sababu ni wanawake wao wanakuwepo na nafasi Ya kupendwa na kila mwanaume. Umeelewa? Kwa sababu mwanamke yeyote anapendwa, anatongozwa kila mahala, anatongozwa kwa kila. Kwa hiyo unakutana na mwanamke kama kijana, unakutana na binti kama kijana wa kiume, unamapproach. Ukisha mwapproach, unataka kumuoa. Cha ajabu nataka nikwambie, uko kwenye mahusiano kabisa ya huenda mmeelekea kabisa kwenye uchumba ambao unaenda kukamilika, ama mnaelekea kabisa kwenda kuoana. Cha ajabu huyu binti anaanza kusema kwamba mimi sina maex wangu nimeachana nao kabisa na nimeamua kukupokea wewe. Wewe ndio utakuwa mume wangu, wewe ndio kila kitu. Nyinyi mabinti nisikilizeni vizuri. Unapofikia hatua ya kuchumbiwa, ili mahusiano yako yaende kwa muda mrefu na yafikie lengo lako. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba jambo ambalo linasababisha mahusiano ya mabinti na vijana na yasiende kwa muda mrefu ni kwa sababu mabinti wengi wanaume wengi. Manake sasa anapokuwa amechumbiwa, wale mabwana hayuko tayari kuwaacha. Wale mabwana ma ex wanaita siku hizi, hayuko tayari kufanya nini? Kuacha. Na wamekuwa ni maridadi sana mabinti kutamka kwa wachumba zao ambao wameconcentrate, wako serious kuoa. Sasa wako serious kutamka kwamba mimi kwa kweli huko niko na wewe tu, wale maex wote nimewaacha. Ni kweli kabisa nakwambia, mimi ni mwaminifu, siko kabisa, niko na wewe tu. Sikiliza, cha ajabu nataka nikwambie, kinachokuja kushangaza, mdomoni anakwambia kabisa kwamba nimeachana na ex wangu, lakini unaweza ukakuta cha ajabu ndani ya simu yake maex wote namba zake, namba zao wako kwenye simu yake. Hicho ndio kitu kinashangaza sana na ndio kitu kinaua sana mahusiano na uchumba. Unaweza ukasema kama nimerogwa, mbona mahusiano yangu hayaendi sawa? Ni kwa sababu kuna kasumba na hizi simu kwa mabinti sasa hivi, kwamba ndani ya simu kuna maex. Maex. Yaani uko kwenye uchumba, kijana ana kusudi la kukuoa, lakini jinsi unavyoonekana yani una maex ndani ya simu, kwenye kinywa chako unatamka mimi nimeachana, lakini nataka nikwambie, akigeuka pembeni huyu kijana tu dakika mbili tatu, unashangaa zile messages zinaingia. Oh, mpenzi uko wapi? Oh, nini? Baba uko wapi? Mawasiliano. Hata kama hukutani naye kweli katika mwili, nataka nikwambie kitendo cha kumuhifadhi katika simu tayari huo ni mlango wa kuendelea kutengeneza communication ya kuja kusababisha mahusiano yako yapate kuvunjika. Na ngoja nikwambie wewe binti, mwanaume yeyote akishatambua ya kwamba ulikuwa unamwambia hauna ex kabisa, umeachana na ex kabisa, na wewe ni mwaminifu kwa ajili yake, siku moja akakufuma katika message unazungumza na ex wako, wakati ulimhakikishia kabisa kwamba hauna ex yoyote, hauna mwanaume yoyote, ndio umechagua huyo, ndio kila kitu. Nataka nikwambie, hata kama siku hiyo mtasuluhisha litaisha, uaminifu wa kukuamini tena itakuwa ni zero. Hata kama siku itapita, lakini itakuwa zero. Hata kama utajivuta, utasema sasa hivi, utaanza kuonyesha mbwembwe, utaanza kufanya hivi, utaanza kuonyesha mahaba, utaanza kuonyesha kujali, lakini nataka nikwambie utakuwa umejishusha, na ndani ya yule kijana atakuwa tu na lile wazo tena. Akikuona tu umeshika simu, message inaingia, tayari akili yake inarudi moja kwa moja kwamba huyu anawasiliana na yule mtu na anaanza kusema inawezekana huyu sio hana maex tu wawili ama mmoja, hapana, inawezekana ana maex wengi. Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha kwanza cha kuvunja mahusiano yenu. Unashindwa kuolewa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hii nimezungumza sana kwa ajili ya mabinti. Mabinti wengi leo wamejikuta katika changamoto hii. Wanasema mwanaume huyu sio mwaminifu. Kumbe wewe mwenyewe na simu yako umevunja mahusiano wewe mwenyewe. Wewe ndio umeroga mahusiano yako, umeroga usiolewe. Rafiki yangu, unapoamua kuingia katika uchumba, lazima uonyeshe vitendo vya uaminifu, yani vitendo, sio maneno ya mdomoni nimeacha, lakini kumbe ndani ya moyo wako una maex bado uko nao, unawasiliana nao, wakikwambia mambo, uko wapi, Unazungumza niko sehemu fulani, sasa vipi leo tuonane kwenye simu? Ni kweli mna communicate. Akishatega mgongo yule kijana tayari umeonana naye. Kwa hiyo akija kukufuma, usizani kwamba utaanza kuhangaika kujenga uaminifu. Jua zero. Na ukishaanza kuua uhusiano kwenye uchumba namna hiyo, ukaanza kuleta madoa, nataka nikwambie mpaka mnaingia, hata kama mtabahatika mmesovu, mkavutana kwa sababu ya upendo anaokupenda yule kijana, hata kama mtavutana mpaka mkajikuta tayari umevikwa shera, umeingia kwenye ndoa, nataka nikwambie vile vitendo vitakavyokuwa vinaonekana, vile vitendo vilivyoonekana wakati wa uchumba vitakuwa ndani ya akili ya yule kijana, ndani ya yule mwanaume moja kwa moja. Hata kama kwenye ndoa bado hatokuwa na imani na wewe. Kwa hiyo utajikuta hata kwenye ndoa, kwenye wakati sasa wa kujuana, utajikuta kwenye ndoa yuko na wewe lakini hakuamini. Sasa unajiuliza, kwa nini aniamini mpenzi wangu? Kwa nini aniamini mme wangu? Kwa nini aniamini? Unaanza kulaumu, na ukiulizwa hivi na unaweza usishangae. Unashangaa mwanaume anakuuliza kila siku maswali, uliko wapi? Uliko wapi? Uliko wapi? Uliko wapi? Alafu una panic kwa sababu unaweza ukajikuta sasa na umeshaacha hiyo tabia, lakini bado ulishagamwekea mionzi fulani ina round, ameshamaki kichwani kwamba huyu sio mwaminifu, alishaga niambia ni mwaminifu, lakini nikamfuma. Alikuwa na ex mmoja, kumbe na maex mamia na mamia wako humo. Mwingine umemsevu sijui umemsevu barakoa, mwingine umemsevu sijui umemsevu mtungi wa gesi, mwingine umemsevu sijui umemsevu kodi, mwingine umemsevu fundi mbao, mwingine umemsevu kochi. Yani yote hao wanakuchongea makochi, mwingine wa kukununulia barakoa ukienda post umeambiwa hivyo, mwingine hivyo, umesevu majina ya kila namna. Kwa hiyo nataka nikwambie, ili mahusiano yako yaende sawa, kuanzia kwenye uchumba mpaka kwenye ndoa, lazima uanze misingi pale mnapokutana. Onyesha uaminifu. Ngoja nikwambie, na hakuna mwanaume katili kwa mwanamke. Na ngoja nikwambie, kila mwanaume ni katili kwa mwanamke kama mwanamke yule ataonekana yuko kinyume na habari ya upendo. Na ngoja nikwambie, mwanaume yeyote ana wivu, na mwanaume yeyote anapiga. Na mwanaume yoyote anapiga kama Tyson, hasa kwenye swala la mahusiano anapiga. Na sio kwamba anakupiga amekuchukia. Kuna wakati mwingine wivu unazidi, manake kwamba umemwonyesha kitu fulani, alafu anakuuliza kitu fulani, unaanza kupaniki, unaanza kwani unanichunguza, kwani unani nini, kwani unani nini? Kumbe wewe uliyesababisha matendo yako asiwe na moyo wa kukuamini kuanzia kwenye uchumba. Ninazungumza wa vijana ambao mnaonitazama, hasa hasa mabinti. Na leo kwenye dunia leo tunaambiwa madanga yangu sijui nini nini, mimi na madanga yangu, danga langu sijui dingide. Usikubali binti wewe, wale wanaoimba madanga madanga waache. Kama wewe unatamani kukaa katika njia iliyo njema katika ndoa yako, achana na nyimbo za madanga. Hayo ni maneno. Ni kweli dunia leo watu wanakuambia lazima uwe na danga. Yaani uko na mtu ndani lakini una danga fulani, una danga lako. Ni hatari sana. Nazungumza hivi ni kasumba, maana mimi mwenyewe nimepitia. Na usifikiri kwamba hautapigwa wewe binti, utapigwa. Na nataka nikwambie hata mchungaji mwenyewe, usije ukashangaa mchungaji anakupiga konde wewe binti, amekuoa ni mchungaji akakubadilikia kwa sababu ya tabia yako, akakupiga. Usifikiri hatakupiga kwa sababu amepewa mamlaka, amepewa nguvu ya kukutawala. Na anaweza sasa, kwa sababu ni binadamu, na wewe ukaelezwa kitu fulani, na wewe ukaja juu, na anajua tabia zako hizo za sirini sirini, ulishamwanzishia wewe mwenyewe, ukashangaa akakupiga, ukaanza kusema mume wangu ananipiga, kumbe chanzo ni wewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukajua amenipiga kwa sababu hata kama lilikuwa kosa kweli sio lenyewe, lakini akivuta picha hivi anaona kabisa kama unaelekelekea. Kwa hiyo unajikuta huyu kile kitu anashindwa ukizungumza anakulipua ngumi. Sasa rafiki yangu, jaribu kurejea katika njia iliyo njema. Mungu akubariki, akusaidie, tengeneze mahusiano yako yakae katika njia njema. Usisumbue wachungaji wakati chanzo ni wewe. Unapoamua kuingia kwenye mahusiano, Acha ya nyuma, ondoa simu, futa namba zote, anza na marafiki wapya. Sema no, no, no. Hakuna cha kwamba za asubuhi umekunywa chai mpenzi, sijui nini. Futa, block, kuwa na mtu mmoja. Mungu akubariki. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Kama una maoni, kitu gani niongelee, weka maoni hapo chini, na kama umebarikiwa unaweza ukaniandikia hapo chini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.